Tena ili nikusaidie vizuri. Nilikwambia sikuwa na wewe, nilikwambia niliona hivi. Chanzo cha tatizo lako la kuolewa na mwanaume na mwanaume na kuachika ni moja. Ni mwanaume ambao ulikuwa naye na mahusiano ambaye ndiye alikuwa ni wa kwanza na mlipendana sana.
Ndio.
Kilichotokea na kuona uko karibu na mito, nilikwambia siku ile. Uko karibu pembezoni mwa jambo fulani aliona.
Ndio.
Alafu na kuona mkiwa kwenye gari.
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Mkiwa kwenye gari, alafu mnaongea maneno matamu sana nisiyotaka kuongea.
Ndio.
Mkiahidiana sitakuacha na msitakuacha na kuahidi na kuahidi.
Ndio.
Tena kuona kuna wakati sijui kama siku hiyo, lakini naona ukinyofoa pete na akiondoka na pete aliyokuvalisha.
Ndio. Ndio.
Kwani tulikuwa wote?
Hapana.
Tulikuwa wote na wewe?
Hapana.
Hii pete aliyokuvalisha alinenea. Na wewe kilichokufanya ni wivu.
Ndio.
Ulikuwa na wivu sana.
Ndio.
Sema basi, mbona unaogopa ogopa?
Ndio.
Una wivu sana.
Ndio.
Ulikuwa unampenda sana.
Ndio.
Kwa nini una wivu?
Nataka tu iwe mimi, sio mtu mwingine.
Ni wewe tu.
Ndio.
Sasa sikiliza. Alipoondoka na hiyo pete, alisema anaondoka na wewe. Na alisema hivi, hautaolewa na mwingine yeyote, utabaki ni mke wangu. Unajua hilo? Unajua hilo?
Hapana mtumishi.
Haujui hilo?
Ndio.
Okay, sikiliza kauli inayokuja. Siku ile nilipomwambia, nilimwambia mtafute huo mwanaume wa kwanza. Huyo anakutana na wanaume wengi wazuri. Wanampeleka kila sehemu, wanamnunulia mpaka na vitu, lakini haumuoi. Ogopa sana, ni ibada imefanyika, agano lipo. Aliondoka na hiyo pete, aliondoka na wewe, na aliondoka na nyota yako. Nisikilize, aliondoka na nyota yako. Kabla hajakuoa kuna vitu vilikuwa naona vinachipuka ndani yako. Tangu ameondoka na hiyo pete, wewe kufanikiwa ni ndoto, unapata mafanikio madogo. Niambie ukweli.
Ni kweli mtumishi, kwa sababu nilivyokuwa na yeye kabla sijavua pete hiyo nilikuwa na toyo 4.
Ulikuwa na toyo 4.
Ndio.
Ehe.
Nimenunua viwanja kama 4.
4.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa nasaidia kaka zangu wote wamejenga na wana magari wote.
Wote wamejenga. Ehe.
Lakini mtumishi nilipomwachia ile pete aliponivua akaniambia sikuachi, wewe ndio mke wangu, akaondoka na hiyo pete.
Alikwambia hivyo?
Ndio.
Alikwambia hivyo?
Ndio.
Mbona umechoka? Kuna mwingine amechoka choka. Hebu nyukeni niondoke nibaki naye, nabaki na wana basi natosha. Njaa, njaa, njaa. Hata mimi na tuachane na ibada sasa. Au niwasaidie watu au niwaache? Eti wazee niwasaidie au niwaache? Alipo ikawaje?
Alipoondoka na hiyo pete mtumishi, nikashtukia toyo zote zikawa zimepata ajali.
Zote.
Ndio.
Wana nyota. Zikapata ajali zote.
Zikapata ajali zote. Alafu mtumishi, nilikuwa mimi na shule 7 za sekondari nilikuwa napeleka kuni.
Shule 7 za sekondari, tenda hizo.
Ndio. Ndio. Tenda za kuni ambayo nikipeleka tripu moja tu 500,000.
500,000 trip moja tu.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ni zote zikafa hizo tenda Ndio.
Zote tenda zikafa.
Nikawa napeleka na mikaa katika nani hotelini. Hoteli zote nikawa nafuatilia, wakawa wananiambia hamna hoteli tena.
Wanakufungia tena milango.
Kwa hiyo wananifungia milango.
Ehe.
Sasa hivi ndio hivyo mtumishi, ndio nafanya fanya tu shughuli.
Umebaki na shughuli shughuli.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sikosi tu pesa. Lakini sio kama mwanzo.
Umeona? Umeona? Umeona kitu kama hicho? Umeona kitu kama hicho? Hebu niambie mwanangu, uliwahi kwenda popote ukaelezwa haya?
Hapana.
Uliwahi kwenda wapi na wapi katika shida baada ya kuona mambo yameyumba?
Nilikuwa nimeenda sana kwa manabii wengi
Manabii kama wangapi?
kama 20 hivi.
20.
Ndio mtumishi.
Na walikuambiaje wao? Sikuta labda anakuja kuharibu mambo ambayo uliwahi kuambiwa.
Hapana, unakuta tu wananiambia roho itakuwa kule kwa wazazi wako, kwa wazazi wangu.
Wanakuambia roho iko kwa nani? Kwa wazazi wako.
Ndio.
Sasa wanachukua uamuzi gani?
Si ndio hivyo tu wanasema mambo ya sadaka mtumishi.
Sadaka shilingi ngapi?
Kuna siku anaweza kuna mwingine ameniambia nipeleke 700,000 nikapeleka.
Ukapeleka.
Ndio.
Jamani, mzee, mimi sinianzishe nini? Nikupa tu nabii kidogo, naambia sasa namna ya kumaliza tatizo 700,000 na utaleta. Wazee mniruhusu? 700,000 ukapeleka.
Kapeleka sehemu zingine 500,000, 300,000, 200,000, lakini naona mtumishi, mbona mambo yangu hayaendi?
Sehemu nyingine 500,000.
Ndio nikajaga nikatulia kabisa nikakaa nyumbani. Ndio siku moja rafiki yangu akaniambia Januari kuna mtumishi anaitwa Elisha.
Anaitwa Elisha.
Ndio nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa maana ndio wale wale.
Ndio wale wale.
Nikasema nitaingia tu Lutheran. Nikawa kila mara akawa anakuja. Huyo dada na yeye anaitwa Epi kutoka Sekei.
Sekei. Yeye aliwahi kuja hapa.
Rafiki yangu. Amewahi kuja ukamweleza tatizo la kichwa. Alikuwa anaumwa kichwa sana ukamweleza.
Yaani watu wengi wamesaidiwa. Jamani, sio nileta na mimi 700,000. Hata vijana ningewatoa toa tu, wewe shika 100,000, wewe shika. Hata huyo mwalimu wako alikuwa anarukaruka hapa na kuvunjika vunjika mbavu wewe. Jamani, tunianzishe dili ya kutaka hela. Yaani nikikwambia tu mambo yako, hela. Eti mama, kuna wakati ulienda mahali mpaka kumuona nabii ni hela.
Ndio mtumishi, unaenda unajiandikisha, umeona labda nabii, kuna sehemu nyingine nabii mmoja anaweza wakasema 20,000.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea tu hapa, sogea hapa. Nabii moja
Kumuona tu nabii 20,000, sehemu nyingine kumuona nabii 50,000.
50,000.
Ndio, kumuona tu nabii. Alafu na ukienda unamueleza shida zako zote, ndio sasa anaanza kuchambua.
Kwa wazi, kwa wazi.
Ndio.
Unamueleza shida zako?
Zote ndio anaanza.
Sio yeye anakueleza.
Hapana.
Wewe unamueleza.
Ndio.
Ukishamueleza
Ndio sasa anaanza kuchambua, anakuambia tatizo liko hapa, baada sasa akishapata hizo habari.
hizo habari zako.
Ndio mtumishi.
Unasemaje mwanangu? Tuka mic nyingine nyingine kabisa. Ah, wewe acha kusimama tu hapo. Mic nyingine iko hapo. Unasema jamani, mnapenda kusikia au tuachane naye? Tunajifunza eh? Wazee jipangeni sasa, inabidi na mimi nianze kutafuta mtu akiniona 20, 30, 50. Unasemaje mwanangu?
Ni kweli baba, hao manabii wapo. Unaweza ukaenda ukaambiwa panga foleni, unatoa shilingi 40,000 ndio uingie. Kama mfano hivi unapopita hivi kwa watu kuambia mambo yao, anaweza kavua koti lake kwa kuachia mpaka kulipa.
Navua ili kote na kuachia.
Ndio anakwambia uponyaji wako.
Nikikuachia na kuaje?
Sasa katika ule uponyaji wako unatakiwa ukilirudisha kwake urudishe na 100,000 au anakwambia 200,000.
Tayari. Tuache. Sasa hebu tueleze, fungua watu. Nataka nikusaidie kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie mwishoni. Una 50,000?
Kuna nabii mwingine anakuambia 50, mwingine 80.
Na baada ya kumweleza shida zake anakuwa anaanza kukuchambua.
Ndio.
Akikuchambua mwishoni inakuwaje?
Ndio sasa unakuta akishakueleza anakuambia hudhuria madhabahuni na alafu uandae na sadaka kubwa.
Sadaka kubwa kama shilingi ngapi?
Ndio. Anaweza kukuambia labda 500,000, 600,000, 700,000, ndio tatizo linaweza kutoka.
500,000. Na je, katika manabii wote hujaona hata ishara yoyote au dalili yoyote?
Hamna mtumishi.
Hata moja. Je, kuna ambao waliwahi taka mwili wako huko, samahani, lakini waliwahi kuna nini hivyo?
Hapana. Wengi mtumishi.
Wengi.
Ndio.
Unaenda unaeleza shida yake, baadaye anakuambia sana anataka kukuoa au anataka kufanyaje?
Au mtumishi unakuta kuna wengine sasa ndio ukiwaeleza hivyo unakuta wanakuambia agano liko kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu ananionyesha nilale na wewe tutoke, agano iko.
Ikali ya mwaka hii. Anakuambia agano liko kwenye nini?
Ananiambia agano iko kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu amenionyesha tulale na wewe ili agano iweze kutoka.
Kwa hiyo nivunjike.
Livunjike.
Tui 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 tui. Sasa Baba Baraka, kwa mtu Akija sasa wewe agano liko kwenye mwili, kwa sharti tukutane mimi na wewe. Shindwa shetani, shindwa mapepo ya kuzimu. Na iliwahi tokea mwanangu, ikatokea namna yote au haijawahi tokea?
Hapana, mimi nilikuwa na hofu ya Mungu kwa sababu nafanya kazi kanisani. Kwa hiyo akiniambia nasema huyu sio.
Okay. Ulikimbia. Usio.
Ndio maana
Sema niambie, ulipokuja kwa Elisha alikwambia agano liko kwenye mwili?
Hapana.
Sema ukweli, nilikwambia agano liko kwenye mwili.
Hujaniambia mtumishi.
Nilikwambiaje?
Umeniambia unaona.
Eh?
Umeniambia unaona.
Naona.
Ndio.
Nilikwambia tukutane ofisini tuongee mawili matatu.
Hapana mtumishi.
Tulipoingia hapo ofisini tukaongea?
Hapana.
Tuliwahi kukutana labda popote. Niaibishe, usiseme uongo.
Hapana mtumishi.
Tuliwahi kukaa mahali tukala chips na wewe tukapiga story?
Hapana mtumishi.
Tangu umekuja nimewahi kukaa na wewe hapo nje tukapiga story?
Hapana mtumishi.
Imekuwaje?
Nimeingia kanisani. Ndio ukanipa unabii.
Siku hiyo hapa.
Ndio.
Ukiwa mgeni mgeni kabisa.
Ndio.
Na nilipokuambia ilikuwa ni kitu right.
Ni kweli.
Na ukakubali mwenyewe ukaamini.
Ni kweli.
Na mpaka sasa hivi unaiamini madhabahu?
Ndio, ndio maana.
Una
Ndio maana nakuja.
Na je, nikuulize, kuna hela umenipa mimi tangu nimeanza kukupa unabii, umenipa laki ngapi?
Hapana mtumishi.
Hujanipa hata 100?
Hapana.
Yo bedoi. Sasa sikiliza. Umeona ule mwanaume anavyokuambia? Anakuambia anataka akija Tanzania afanyeje? Akuzalie nini? Umzalie nini?
Mtoto.
Unajua kwa nini anakuambia hivi? Ndani yake anajiamini wewe ni mke wake bado. Can you imagine nampa mtu mambo yake? Nataka mimi nikufungue ufahamu kidogo. Yaani wewe wanaume ambao nawaona waliwahi kuwa na wewe, walicheza tu na wao wakakupita. Kila anayekuja na kutamani kwamba kuna wengine wanakuja kweli wako serious kukuoa, lakini baada ya kutembea na wewe unashangaa wana change. So wana change kwa sababu wanapenda, wanakupenda sana, lakini kuna nguvu inawasukuma waende mbali na wewe. Ni agano. Eh?
Ndio mtumishi.
Ni kweli. Sikiliza. Huyu mwanaume anamwambia wana miaka mingi hawajachana. Juzi nikamwambia chanzo cha tatizo lako ni mwanaume wa kwanza ambaye wewe ulipata wivu ukamwambia sikutaki.
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Ulipomwambia sikutaki akaondoka na nini?
Na pete.
Na pete. Aliondoka na nyota yako. Aliondoka na niseme umama wako.
Ndio.
Na mpaka leo anakubeba.
Ndio mtumishi.
Yaani sasa hivi akikaa hivi. Unaona ulipompigia simu kwani amekutukana?
Hapana.
Amekutukana?
Hapana.
Japo ulikuwa na hofu kwamba anaweza kukujibu vibaya.
Ndio mtumishi.
Aliongea na wewe vizuri. Nataka nikija tena unizalie nini?
Ndio mtumishi.
Na kweli anamaanisha. Atanii. Maana mpaka leo wewe ni mke wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho, anayetembea na kahaba huumbwa katika mwili wa kahaba. Yaani ngoja nikwambie, niseme nisiseme, msinichukie. Mwanamke, ndoa huwa ni nini? Ndoa ni agano eh? Ndoa ni agano eh? Mkiona alafu mkao mnakula tu ugali, ngararumu, manani, lakini hamna nani, hamna, ni ndoa? Eh? Uso usiniangalie maana mkina hata uko hapa ambao nani huyu. Ndoa ni nini? Ndoa ni agano. Ni mtu na mtu kukutana. Acha hiyo nisende kawaua watu. Huyu mwanaume kuna wakati mpaka anakuota. Na mimi nimesema siogopi. Mtafute. Mtafute, nasikia? Mtafute.
Ndio.
Mwambie kuna mtumishi mmoja.
Ndio.
Nimemwambia tu mume wangu kwa kweli. Kwanza muite mume wangu. Sijali. Mwambie mume wangu japo hutaki.
Tumeachana muda mwingi.
Si muda mrefu. Wewe unataka mwanaume mwingine wa kukuoa, si ndivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sema basi
Ndio.
Mimi nataka nije nivunje agano kati yako na yeye.
Mtumishi.
Uko tayari?
Ndio.
Au unataka uolewe na yeye?
Hapana.
Umtaki tena?
Hapana.
Umeshamchoka. Amekuwa makombo. Sikia, hajawahi kukuoa lakini mlifanya nini? Agano. Nataka nije kuvunja agano kati yako na yeye.
Sawa mtumishi.
Wa kwako aje.
Sawa mtumishi.
Ukimpigia simu akipokea, mwambie kuna mtumishi ameniambia mambo yangu yote tuliyowahi kufanya.
Kwani yule kahaba, yule mwanamke wa Samaria aliyekamatwa na Yesu kisimani, alitoka akisema, njooni muone mtu aliyeniambia habari zote za kwangu hata ya siri. Na wewe mwambie njoo nikuonyeshe mtu aliyeniambia mpaka kitu tulichowahi kufanya tukiwa mahali fulani.
Sawa mtumishi.
Akija mwambie hata mimi sijui. Wewe mwambie tu nimemleta. Nitamweleza kila kitu na nitavunja mkataba kati yako na yeye.
Sawa mtumishi. Sawa.
Tunamuomba Mungu upate wa kwako sahihi.
Amen mtumishi.
Wangapi wanasema atapata wa kwake sahihi?
Amen.
Na atakapokuja ndio nitarudisha nyota yako pia.
Sawa mtumishi.
Kuna vitu utaanza kumiliki.
Sawa.
Wewe ni tajiri.
Sawa mtumishi.
Una nyota inayong'aa.
Sawa mtumishi.
Lakini naomba uniambie, unataka umiliki fedha bila kuolewa au unataka uolewe umiliki fedha?
Nataka niolewe nimiliki pesa.
Umesema yuko wapi? Yuko Marekani.
Yuko Ujerumani.
Germany.
Ndio.
Atakuja lini?
Siku zile tulivyoachana akaniambia atanipigia Ijumaa ili aniambie atakuja lini. Ndio sasa akawa hapatikani tena.
Okay. Mweke mtoto chini. Umechoka kusimama? Umechoka eh? Usichoke. Nataka niwasaidie. Leta mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, umeniita kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mkono wangu huu inabeba nguvu ya pekee. Mkono huu ndio ulioshikwa siku ile akaondoka na nyota yake. Wewe mwanaume, anaitwa nani?
Kweli.
Fredi, popote ulipo nakuita. Nafungua anga na mawasiliano yatokee. Na kutaka kwenye madhabahu umwachie mwenzako uliyemfunga bila wewe kujua umemfunga kwa maneno. Natabiri ana haki ya kuolewa, ana haki ya kuitwa mama, ana haki ya kumiliki. Baba, tangu amezaliwa umemwandaa mume wake. Jehova, naomba maamuzi yakatokea kati yake na huyo mtu. Na hivi ambavyo nimemshika, naingiza nguvu ambaye itamfanya akukumbuke na mtafutane. Namfungulia milango arudi Tanzania tuje kumaliza kazi hii. Katika jina la Yesu. Naamuru sasa nyota yako ikang'ae. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mbingu zifunguke katika maisha yako. Amen. Namuona mtu lakini namuona anakunywa, alafu mtu anakunywa. Naomba hii mawasiliano itaanza kutokea. Na itakapotokea mwambie nakutaka. Mwambie kuna mtu anataka. Usimwambie wewe usije kusifika. Akikwambia nataka mwambie hamna shida, njoo tu. Wewe umeshajua mambo ya kichwani. Njoo tu, hamna shida, nitafanya njoo tu. Akija mwambie kabla hajafanya chochote. Nasema nataka tuone. Kuna mtumishi mwingine anajua mambo yote na tujue anafanya. Nataka tufike kwake ndipo tujue cha kufanya. Sawa eh? Ukifika hapo kuna vitu nitaongea kwake vitabadilisha maisha yako. Kuna vitu utaanza kumiliki ambazo utaviona. Sawa? Mungu akubariki sana. Amen. Sema amina kama unabarikiwa. Njoni, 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 njoni. Yule aliyekuwa anataka mtoto yuko wapi? Na nataka nimechoka. Yule na mume wake yuko wapi? Simama na mume wako. Simama chap basi. Kwa nakuomba na sikuombe chochote. Hata ingekuwa mnanipa hata 300,000 hivi ingekuwa bora. Si wengine wanachukua 300,000. Eti mami, na mimi ni shauri, na mimi nachukua 300,000. Sema, nichukue 300,000. Eh?
Wengine tutakosa huduma huko unatuhudumia kwa pesa.
Kwa hiyo si hudumu kwa fedha. Sasa ningekuwa na huduma pesa ningekuwa nalialia habari ya kujenga kanisa. Hivi watu mimi wakija wakatoa 300,000, 500,000 ni shilingi ngapi?
Wengine hatuna.
Wengine hamna.
Tutakosa huduma.
Njoo. Njoo. Sasa nisimama, njoo. Mnaamini mtaanza kuona vitu? Ndio watoto. Sijawaambia kwa sababu sadaka ya milioni kama niambia kama sawa. Na baada ya hapo, kwa sababu kinachotokea baba, unaendelea kushuka mkoroni, sio kupanda, unaendelea kushuka na kupanda. Baada ya hapo, uanze kuandika kazi unazotaka zitokee. Na mimi anayefanya ni Mungu, sio wewe. Leta hapa na Jumatano tunaanza kuanza kushughulikia katika kuna milango itaanza kufunguka.
Unaanza tena. Neema itakaporudi itaamuru sana roho ya mtumishi. Na hivi ambavyo mmesimama pia mbele yangu, kuna neema itatokea, lakini usisahau tena hii neema. Usisahau tena neema hii. Mungu ananiambia niwaambie, msisahau tena neema hii. Maana mlipata neema mara ya kwanza mkasahau. Kutunza neema ni kuhudhuria ibadani mara kwa mara, pili pale inapowezekana. Unapojidharau tu adui anakuponda. Sasa msidharau neema hii. Sasa mara hii, sawa? Dharau neema hii. Uendelee kuichuchumilia madhabahu, ndio ile nguvu itatembea na kung'oka na kung'oka na kung'oka. Sababu adui si wa leo, si wa leo, ni wa siku nyingi, si wa leo. Na aliwahi kukutafuta kwa njia ya ajali sana. Neema ya Mungu imesimama sana. Kuna vitu vitaanza kufufuliwa moja baada ya nyingine, moja. Kwa sababu ni kwamba kitu sio kwamba mkamati fedha, mnakamata fedha lakini haifanyi kazi, haisimami. Ndio tatizo lenu, haisimami, haisimami pesa.
Tunazikamata lakini hatuzioni.
Mnazikamata lakini hamzioni.
Ndio.
Yaani unakamata pesa lakini huzioni.
Ndio.
Zinaenda wapi? Nataka nimalize pale. Guseni kiganja changu, muunganishe mikono na mke wako. Hivyo, guseni kiganja changu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zinazorudisha nyota za watu zinarejeshwa leo. Nafufua kazi ya mikono yenu, nafufua popote mpitapo mkubalike, narejesha roho ya utawala. Aliyekuwa anamiliki mikono yenu sasa narudisha mamlaka ya kumiliki. Naanza kufufua gari moja baada ya lingine na kurudisha roho ya neema. Na wakabidhi pia milango ya kazi. Na wakabidhi milango ya neema ambayo hamjawahi kuona. Pumzi ya uhai ipitayo yote ipite popote mpitapo. Tangu sasa, usitoe, tangu sasa pokea kung'ara kwako, na nyota yako inapong'aa iende kwa mume wako. Pokea kung'ara, na nyota yako inapong'aa isaidie na ya mke wako popote upitapo, nakupa kazi. Pokea, imekuwa ndani yako, imekuwa ndani yako, hakuna atakayekukataa. Nenda popote pale. Kuanzia sasa milango yako iko wazi. Amen. Wabariki. Sasa nataka nimalize na hao. Mzee, uone mke wako? Mbona unaweka mikono mfukoni? Au unataka kunipa hela na wewe 50,000 hata? Kaa vizuri basi. Uone mke wako?
Ndio.
Unampenda? Mwangalie basi, unampenda?
Ndio nampenda kabisa.
Kabisa. Mama unampenda?
Nampenda sana sana sana, natoa moyoni mpaka najitoa moyoni moyoni, upendo wangu namtoa moyoni.
Eh? Sana sana. Sana. Eh? Unatoa? Unajitoa? Upendo wako unautoa moyoni.
Eh.
Piga basi makofi kama unasema ya. Ngoja nimalize maana mmechoka. Unajua madhabahu lazima ucheke tu. Okay, mzee. Mke wako juzi amekuja. Alikuambiaje aliporudi nyumbani?
Nilikuja alinikuta kule shambani. Baada ya kunikuta shambani, akaniambia mchungaji anataka kuonana na wewe. Tukawahi asubuhi saa sijaja na chochote.
Umekuja na shilingi 50,000? Umekuja na shilingi ngapi?
Nilikuja tu na sadaka.
Sadaka yako ya kawaida eh? Umeshatoa mimi.
Ndio nimeshatoa. Tukakusubiri asubuhi ukawa bado hujafika, ukafika saa hii.
Yaani uliwahi unione kabisa tukae meza moja tuongee.
Sijajua sasa jinsi.
Au nieleze kwanza mambo yako nikisimama hapa na mimi niseme kama wengine. Wewe una moja mbili tukumbe tumeongea ofisini. Eh?
Uliwahi unione?
Sijawahi kukuona kabisa.
Hujawahi kuniona?
Kabisa.
Hata siku moja?
Hata siku moja.
Hata barabarani?
Hata njiani kabisa sijawahi kuona.
Hata hapo hujawahi kufika?
Hata hapa sijawahi kufika kabisa.
Na mke wako?
Sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona? Wala unijui hata? Then siku hiyo niliona tatizo kwenye tumbo la mke wako la kutobeba mimba.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Eti kwamba mnaenda kule bustani mnalima mahindi, mahindi hayoti, mnaweka mbegu ya mahindi, mahindi hayoti. Kinachotokea sasa unakata tamaa, unasema bora nikaoe mwingine maana sasa inakuaje sasa?
Ni kweli nilimwambia hivyo.
Ulimwambia hivyo?
Nilimwambia kabisa hivyo.
Kwa nini ulimwambia hivyo? Kwa sababu nataka mtoto.
Ndio, baada ya kama sasa hivi kama nyumbani sasa hivi nilivyokuwa naye na miaka 5 sasa hivi karibia anasogelea miaka 5.
Sasa unataka uwe mtoto, unataka uitwe baba.
Kabisa.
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 Ulimpeleka wapi na wapi?
Mara ya kwanza mama mdogo aliniambia nipe huyu mtoto, nikamtembeza, nikamwambia kwa waganga mimi sipendelei, japokuwa mimi bado sijamjua Yesu, lakini kwa mganga sijapendelea.
Sasa unamjua leo Yesu. Unaonaje leo umjue Yesu kwanza?
Alivyoletwa na mke wa rafiki yangu, nimemjua kuanzia siku hiyo, naona nyumba yangu ina amani kuanzia Ijumaa hadi hapa.
Tangu ameletwa hapa kuanzia Ijumaa, nyumba yako ina amani.
Ndio kabisa. Kabisa.
Ay, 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 ay. Hebu ongeza makofi. Hata mataifa wanatakiwa kumiliki pia neema hii. Tangu siku hiyo nyumba yako ina amani.
Tangu siku hiyo ina nyumba yangu ina amani na pombe, yani mimi na pombe kabla hajafika hapa, mimi na pombe na pombe na mimi.
Unakunywa pombe, pombe na wewe.
Kabisa.
Mke wake amefika hapo, pombe sasa hivi haikutaki.
Hata jana sokoni pombe nikiitua naiogopa kabisa.
Hebu simama basi, hebu mpe Yesu makofi ya nguvu jamani. Jamani, jamani, jamani. Mmoja tu amefika akabeba upako. Nyumba imekuwa. Umesema ulikuwa unakunywa pombe sana.
Kitambo ilikuwa nakunywa sana pombe, yani pombe
Juzi mke wako alipokuja ibadani hapa, wangapi nakumbuka siku nimetamka amani kwake, nikasema natuma malaika amani shwari kuu. Mnakumbuka nilivyomtamkia? Unasema amani uliona?
kuanzia saa 2 nilipokuja kukutana naye nimeona imani. Nilipofika tu nyumbani pale nikaona imani kabisa ndani pale ndani kwangu.
Wangapi wanaamini wanakuja kuchaji betri? Wangapi wanaamini wanakuja kuchaji betri? Nataka nikuambie leo, ukikutana na maadui zako wa paralyze, amani ingia kwenye nyumba yako. Furaha ingia kwenye nyumba yako. Ui. Ulipokutana naye siku alipotoka ibadani, amani tupo.
Ni amani kabisa.
Roho ya pombe,
Nikaachana naye.
kunywa pombe.
Nikaachana naye.
Jana Ngaramtoni ukisikia harufu ya pombe
Sitaki kusogelea hapo kabisa. Na hiyo baa nimeshazoea kabisa.
umeshazoea.
Hata kwa mkopo jana ninashangaa nimeshalipa hela ya pombe ya watu kabisa, nikaachana naye.
Hata kwa mkopo unapewa.
Kabisa.
Jana ukalipo ukasema sitaki.
Kabisa.
Jamani, Yesu anaokoa okoi. Hata walevi upako ukipita wanaacha pombe. Sasa mzee, kwa sababu umemwamini Yesu, nataka mke wako amepigwa kwao na mtu ambaye hakutaka aolewe. Kila sehemu umemtembeza hospitali. Hospitali wanasemaje?
Hospitalini nilimpeleka nikaambiwa mirija ya uzazi imefunga.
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 Ehe, dawa ni nini?
Dawa akachomwa sindano 32 hivi.
32 hivi.
32, yani asubuhi anachomwa 2 na jioni anachomwa 2.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia mbona naona dalili yako haiendi tu, achana naye bwana, wewe kaa nyumbani.
Achana naye bwana.
Achana naye.
Ehe.
Baada ya kumpeleka mganga wa kwanza, mama alipompeleka mganga wa kwanza,
Mganga. Huyo mganga akamwambia mtoe shilingi ngapi? Shilingi ngapi alitoa la mama?
sijajua.
Hajachukua hela nyingi, amechukua 30,000.
Alafu akasemaje?
Akaniambia kwa mama mkwe wako ndio anayo shida.
Anaye shida.
Kumbe sio mama mkwe wako hata.
Kumbe sio mama mkwe wako.
Yaani sawa sawa tu anamkatia uongo.
Anamkatia uongo.
Na mimi nikamuona.
Wewe mwenyewe una ushahidi.
Nimemshahidi maana sio mama mkwe wangu.
Sio mama mkwe wako.
Yesu ni mzuri. Ehe. Kwa hiyo akapeleka kwa mganga, yala ikaenda. Ukaenda kwa wapi tena?
Nikaenda tena hospitali.
Ehe, wakakwambia sindano. Na wapi tena?
Akaniambia UTI.
UTI?
Akaniambia UTI tumia masindano maana UTI ataisha. Mpaka sasa hivi UTI hajaisha, lakini siku hiyo nilipokuja maombi hapa.
Ulipokuja maombi hapa.
Nilipokuja maombi hapa UTI akaisha hapa.
UTI. Hebu acha basi unafiki. Mbona? Naona niwatawanyishe watu maana mmechoka. UTI? Lakini imetumia sindano sijui ngapi, sijui mia ngapi, UTI? Unasema maana ulipokuja hapa juzi usikii tena UTI.
Sisikii hata sehemu yoyote.
Ulikuwa unasikia maumivu.
Yaani nikiamka asubuhi nasikia maumivu kila aina ya maumivu.
Kila aina ya maumivu.
Ananiuma.